Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limekuwa likishiriki shughuli za ulinzi wa amani chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kikanda ikiwemo Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. JWTZ imeshiriki kulinda amani katika nchi mbalimbali ikiwa ni pamoja na nchini Lebanon, Sudani, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Liberia, Msumbiji pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha, katika ushiriki wetu JWTZ tunaendelea kulinda amani kwa mwavuli wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika huko mashariki mwa DRC, eneo ambalo limekumbwa na mgogoro uliozua mashambulizi kati ya waasi wa M23 wanaopambana jeshi la DRC katika maeneo hayo. Kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na waasi wa M23 tarehe 24 na 28 Januari mwaka 2025, JWTZ limepoteza askari wake wawili na wengine wanne kujeruhiwa. Majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu mjini Goma. Taratibu za kuisafirisha miili ya marehemu wetu pamoja na majeruhi waliotokana na mapigano hayo zinaendelea kupitia Secretariat ya SADC. Mwenyezi Mungu awape uponyaji wa haraka majeruhi wetu na aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Amina. Aidha, vikundi vyetu vilivyopo nchini DRC vipo salama, imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelekezo ya uongozi wa SADC. Imetolewa na Kanali Gaudentius Gervas Ilonda, kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Hii ni Global TV. Jina langu ni Onesimo Sangalali.